Hata ya mambo ya ushoga msingesikia, mambo ya kusagana msingesikia. Amen. Wanaokwenda makanisani, mkitoka tuko mitaani mnawakuta kule wamepiga raundi, wanapiga vitu vyao, wakuvuta bangi, wakunywa gongo, wakunywa waini, kupita na wake wa watu. Hawa walitoka kanisani. Unajua ni kwa nini wanafanya hivi? Ni kutokana na aina ya ibada. Sema aina za ibada. Wewe kama tu mtu unamtabiria mwanzo mwisho, huyo kwa ibada huyo. Kutengeneza mamiujiza fake. Hapo kuna ibada. Hamwezi mkawa ibada hata siku moja. Na mtakaa muwe watawala, bali ninyi mtakuwa ni watawaliwa. Kwa sababu mtawala siku zote lazima awe na mbinu kubwa zidi ya mtawala wake ili amshushe mtawala. Sawa jamani? Aha. Maanake mimi lazima niwe na maarifa nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Nizidi katika kujifunza, roho yangu izidi kupokea maarifa katika Mungu. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna watawala wa dunia na kuna miungu ya dunia. Nisipokuwa na uwezo wa kiroho, maanake nitatawaliwa na miungu ya wapi? Ya dunia. Utakuta umeipenda dunia na mambo ya dunia. Amen. Ndio maana Mungu anasema kwamba yeye ni roho, na vile vile anatamani watakaye muabudu muabudu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Amen. Kwa hiyo mhubiri hapa aliposema linda moyo wako, alijua kabisa kwamba moyo ndio unaomwabudu nani? Mungu. Moyo ndio ibada katika roho na kweli. Sulemani aliongea naye akasema kwamba, akazungumza akasema, linda ulicho nacho, asije mnyang'anya akakinyakua au akakiiba. Unaweza ukawa na moyo mzuri lakini ukacheza na mtu mwenye moyo mbaya, anakuondolea moyo nini? Mzuri. Unabakia na roho libaya. Unabakia kuwa nyang'au. Unabakia kuwa ni mtu ambaye una visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile roho lako linaweza, amen, ukawa na liibada libaya la uongo uongo. Bible inasema watu wao niheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao ipo mbali nami, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe sio ibada zote ni ibada. Pamoja na kwamba tunafundishwa, lakini wakati mwingine ni mafundisho maagizo ya nani? Ya wanadamu, sio agizo la Mungu. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na ibada za kimwili kabisa kwenye mioyo yetu. Ibada za nini? Za kimwili. Na utajueje kwamba una ibada ya kimwili? Utajipima kwa kiwango hichi. Unapendaje wengine? Amen. Wengine wanapotoka kwenye makanisa yao unawachukulieje? Unawapenda au unawasema vibaya? Unawachukia? Kwa kuna aina za ibada. Unapoona wewe unajiona heri kuliko mwingine, roho lako limebeba ibada fake. Hebu sema ibada fake. Sema tena. Hizo ibada sio za kiroho, ni ibada za kimwili. Ibada za kiroho zina majibu. Amen. Zina nini? Zina majibu. Nikisema leo Mungu anakufungua, anakufungua. Kwa nini? Na mamlaka. Sawa jamani?
Yaani ile mamlaka niliyo naye
inakuvusha.
Sababu si mamlaka. Yaani mahali nitakapopita lazima mamlaka itokee. Hakuna kunizuia. Nikisema hii mlima iporomoke na poromoka. Sina mamlaka. Aina ya moyo niliye naye, siri ya moyo niliye naye inafuta makorongo mangapi? Yote.
Maana siri ya moyo, moyo niliye naye ndio ibada katika roho na kweli. Ibada moyoni mwako umemweka nani? Kwenye kampuni, biashara, kazi yote unaofanya umemweka nani? Umemtanguliza nani? Hicho ulichokitanguliza ndicho unachokiamini au ndicho ulichokiweka kwenye moyo wako. Amen. Kwa hiyo leo nataka mambo yako yakabadilike. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 8 tusome baba. Ibada inatokana na aina ya moyo uliye naye.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Inasema watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao ipo mbali,
ila mioyo yao ipo mbali na iko mbali nami. Nao waniabudu bure.
Nao niabudu bure.
Wakifundisha mafundisho,
wakifundisha mafundisho
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yaliyo maagizo ya wanadamu.
Akawaita makutano.
Inatosha.
Amen.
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 Ibada, hebu mwambie jirani yako ibada. Mwambie tena. Ni aina ya roho uliye naye. Muulize una roho aina gani?
Umehifadhi nini? Mwambie tena, umehifadhi nini kwenye moyo wako? Muulize tena. Muulize tena. Moyo wako umehifadhi kile unachokihitaji? Amen. Kile ambacho unachokihitaji, moyo wako umefanyaje? Umehifadhi. Na moyo wako vile vile umehifadhi kile unachokifikiri. Amen. Moyo wako umehifadhi kile unachokifikiri. Unafikiri nini? Ipo kwenye moyo wako. Unahitaji nini? Ipo kwenye moyo wako. Kuna mahitaji mengi. Kuna mwingine anahitaji kumfanyia mwingine ubaya. Kuna mwingine anahitaji kumfanyia mwingine mazuri. Kuna mwingine anahitaji kulima shamba. Kuna mwingine anahitaji kwenda kuiba. Yaani moyo wako imehifadhi. Amen. Ile unachokitaka kukifanya au kile unachokitamani. Yaani moyo wako imehifadhi kila kitu unachokifikiri. Moyo umehifadhi. Ndio maana Biblia inasema moyo una ugonjwa nini? Wa kuvisha. Amen. Yaani kitu ambacho mimi sikifahamu wewe unakifahamu. Umekihifadhi kwenye nini? Kwenye moyo. Na ndio maana tunatakiwa tujifunze mapana ya ibada ili tuwe ibada katika roho na kweli. Vile vile moyo wako unahifadhi kile unachotaka kukifanya. Mwambie jirani yako unataka kufanya nini kwa mwingine. Roho yako inahifadhi kile unachotaka kufanyaje? Kukifanya. Unataka kumtegea mwingine ubaya, unataka kumuua mwingine, unataka kumpa mwingine kitu gani? Imehifadhi kile unachotaka kufanyaje? Kukifanya. Umehifadhi kutaka kumpa Mungu ibada au kutaka kufanyia wengine ubaya. Moyo wako. Moyo una siri kubwa sana. Na Mungu atusaidie tuwe ibada. Hapa ninapoongea Mungu ameshanifunulia watu watano aina za roho zao. Na nataka nikigusa moyo wako, Mungu akuondoe kwenye hilo roho. Nitakugusa. Lakini nataka uondoe hiyo roho iliyo nayo. Na Mungu atakusaidia. Hakika Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Amen. Kilichozima maisha ya watu wengi, wamekaa na watu wenye roho mbaya pasipo wao kujua wako na watu wenye roho nini? Mbaya. Roho ya mtu inaweza kumchukia mtu, lakini anaochukiwa sijua anafanyaje, anachukiwa. Na roho ya mtu inaweza kumpenda mtu, lakini anaopendwa sijua anapendwa, kwa sababu roho ni hifadhi, amehifadhi kitu chako cha siri. Amen. Chochote unachokifanya hapa duniani inategemea sana moyo wako, kwa sababu moyo ndio unaokusukuma. Moyo ni kihifadhio. Moyo anakupa kuamua au kutokuamua, anakupeleka pabaya au pazuri. Moyo uliye naye. Makofi yako wapi? Moyo, moyo, moyo. Mwambie jirani yako moyo, moyo. Sema siri ya moyo. Mwambie tena moyo. Mwambie tena kwa sauti. Unachokifanya inategemea umehifadhi nini kwenye moyo wako. Mwambie jirani yako, je, umehifadhi nini? Unachokifanya inategemea umehifadhi nini kwenye moyo wako. Unachokifanya inategemea umehifadhi nini kwenye moyo wako. Unachokifanya inategemea umehifadhi nini kwenye moyo wako. Ukatili, baya, ndio maana unafanya hicho unachokifanya. Chochote unachokifanya inategemea ulikuwa umehifadhi nini huko moyoni. Huwezi kufanya kitu kibaya kama ukuhifadhi huko. Mlipuko wa mabaya inatokana na moyo ulio nayo. Amen. Amen. Chochote unachokifanya inategemea uhifadhi nini kwenye nini? Kwenye moyo wako. Juu ya ubaya au uzuri. Naomba nisomee Luka 6 mstari wa 45. Inategemea umehifadhi nini kwenye moyo wako, kati ya mambo mema au mambo mabaya. Kwa sababu ukifanya ubaya ujue kabisa ulikuwa umehifadhi mabaya.
Ukifanya mema ujue ulikuwa umehifadhi nini? Mema. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa mtoto wa Mungu ajue kabisa anachokifanya mwilini ndivyo alivyo nafsini mwake. Nisomee Luka 6 mstari wa 45.
Ndiyo baba.
Ndio.
Mtu mwema katika, amina.
Mtu mwema, soma kwa pointi, kwa mafuta mazuri. Aha.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake
hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yaliyoujaza moyo wake.
Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yaliyomjaza moyo wake. Inatosha. Sikiliza, vile ambavyo unafanyia mwingine ndivyo moyo wako ulivyo. Sasa inategemea kile unachokifanya, nini umekihifadhi kwenye moyo wako, katika mema au katika mabaya. Amen. Lazima ujue nini nimekihifadhi. Tuko kwenye ibada ni sawa, tuna mahitaji yetu ni sawa, lakini je, katika hayo tumehifadhi nini? Hivi unajua unaweza ukawa na watu wabaya usijue uko na watu wabaya. Unajua unaweza ukawa na watu ambaye wanajaji maendeleo yako pasipo kujua wanajaji maendeleo. Kuna mtu anakuja dukani kwako, kuna mtu anakuja ofisini kwako, kuna mtu anakuja kwenye kazi unaofanya ili kujaji umeendeleaje, ili akapate la kusema. Huwezi kujua kwa sababu moyo wake ni hifadhi, anajua alichokihifadhi kwenye moyo wake. Ibada katika roho na kweli, aina ya watu uliye naye. Na ndio maana tunatakiwa tuwe ibada haswa, tutengeneze ibada, tuwe ibada katika roho na kweli. Ukiona mtu anadiriki kuto kumtii mmeo kama Vashti alipofanya kwa mfalme wa Uviero, ujue hilo hifadhi lilikuwa tangu mwanzo kwenye moyo wake. Ukiona mke wa Potifa analazimisha kufanya ngono na kijana anaoitwa Yusufu, ujue kabisa ndani ya moyo wake ulikuwa na dhamira mbaya. Manake hakuwa na chemichemi ya kulinda shuhuda ya mmeo. Amen. Na katika ulimwengu wa roho wanawake wengi na Vashti, sababu kanisa limepewa kubebwa na mwanamke. Mwanamke amepewa thamana kubwa sana kuliombea kanisa, lakini wakina Vashti wa leo wamekuwa wengi sana. Amen. Ilifika mahali mpaka nikataka kumuomba Mungu, nimwambie Mungu, naomba sasa hivi wanaume waanze kuoa wanawake 10 10, washike adabu. Serious, sio kwamba naongea kwa ila. Mimi naongea kwa mimi ni mnaziri wa Mungu, sijawahi kuongea upumbavu. Lakini naongea kwa sababu gani? Yaani kati ya watu ambaye wanatembea na kina Vashti sasa hivi ni wanaume. Wanapata shida sana. Amen. Ile nafasi ya mwanamke imepotea. Na ndio maana mbiu, yani unajua mfalme alipoacha kusikilizwa na malkia, maliwali walikusanyika wakamwambia mfalme, why? Hii ni dharau katika taifa letu. Ni kwamba sisi makwini tutadharaulika kwa sababu tutaonekana hatuheshimu waume zetu wala hatuna utiifu. Maliwali nao wakaanza kushauri lile jambo. Ndio ikabidi mfalme kwa maumivu yote, kwa kumpenda malkia wake Vashti, lakini bado ilibidi tu apige mbiu katika miji yote. Amen. Katika vitongoji vyake vyote, nchi yake yote, kutangaza kwamba malkia huyu hastahili tena kuwa malkia. Kwa sababu gani? Alichokihifadhi kwenye moyo wake. Maana alidiriki kumwambia mmeo, wewe uko unapiga kampeni zako, kwa hiyo niache na mimi nidili na mambo yangu. Ukishamaliza utakuja nyumbani kwako, mimi niko si mkeo, nipo. Lakini queen wakatuma tena malkia kwenda kumfuata. Akamwambia, jamani, mfalme anakuita anakuambia jamani, ni majira, sio if birthday anakuitia. Anataka akakuonyeshe, amen, kwa wafalme, kwa wakuu, kwa maakida, kwa watu wakubwa. Anataka akakuonyeshe ili aongelee sifa zako, vile ambavyo yeye hajapungukiwa mahali popote. Ufalme wako uko sawa na mke wake vile vile yuko bomba. Sawa jamani? Yaani alikuwa anataka kuonyesha mabavu vile mke wake alivyo na utii na unyenyekevu. Lakini kumbe Vashti, ukisoma kwenye kitabu cha Esther 1 na kuendelea mpaka mwisho, utamkuta Vashti pale. Na Esther, na pale ndipo Esther alipopatia mlango. Amen. Pale ndipo Esther alipopatia nini? Mlango. Vashti alipofutwa kwenye nafasi yake, Basi akawa katika hali ngumu, pamoja na kwamba moyo wa mfalme ulikuwa unaumia kwa sababu alikuwa anampenda sana Vashti. Kuna mahali alikuwa anamlilia kama vile wanawake walipokuwa wanamlilia Tamuzi, ndivyo ambavyo naye mfalme alipokuwa anamlilia Vashti. Anafika, jamani, jamani, yule mke jamani, kwa nini hakunisikiliza? Sikutamani kumwacha jamani. Kwa sababu unajua ufalme wa Mungu unafananishwa na mume na mke. Mume na mke. Amen. Kwa hiyo ibada za leo kwa ujumla kanisa hatumheshimu Bwana wetu ambao ni Mungu. Amen. Nikisema Bwana wetu sio ina maana kwamba tumeolewa. Yaani mtawala wetu ambao ni nani? Ni Mungu. Nikisema Bwana ni mtawala wako, kwa sababu ni sharti kwenye ufalme awepo mmoja mtawala, kwa sababu wote wakiwa wafalme, hiyo inaitwa ni ufalme ambaye hautosimama. Inaitwa mafahali wangapi? Ndio maana Mungu aliweka queen na mfalme. Sasa kanisa la leo wamekuwa na wao watawala, wanataka kupita hata kiwango cha Mungu. Wangapi na leo ninachokisema? Jamani, bana mnielewi, makofi hapo.
Makofi kwa Yesu.
Sasa inabidi tufike mahali ambapo sasa tunakuwa na unyenyekevu, tunakuwa na utii. Amen. Lakini vile vile na wababa, na sisi tuwaheshimu Bwana. Mkeo unapoona anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, msapoti, furahi. Ona kabisa kwamba huyu amechagua jambo jema. Huyu alikuwa amehifadhi kitu kizuri rohoni. Kuna wanaume wengine wanapata shida huko mitaani, wake zao wanafanya vitu vya kipumbavu. Kuna wanaume wanadhalilikaga sana pasipo wao kujua wamedhalilika. Mume wako amehifadhi, mke wako amehifadhi nini kwenye moyo? Usaliti. Anakudhalilisha, anakudharaulisha, wewe hujui ni mwanaume la watu. Unapita naye njiani, huyu ni mwanamke wangu, kumbe ni jamaa linakuchora barabarani. Yaani wanawake mmekuja kuwa na vitu vya ajabu. Ukiona mke wako anampenda Mungu kweli kweli, msupport. Amen. Mwambie sawa darling, nenda. I love you, nakupenda. Ndakuja na mimi kesho. Fanyie surprise. Aone kwamba kabisa anachokifanya hichi kizuri kabisa cha shuhuda umekubaliana nacho. Amen. Tumeelewana jamani? Ehe. Hakuna kitu kizuri kama ambush ya wawili. Kwa sababu mmoja anapoanguka katika kutokujiweza, yule humshika mkono na kumuinua. Anaposhambuliwa, yule aliyokuwa naye atamwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Sasa hivi hakuna wa design hiyo. Anashambuliwa na huko ndani unafanyaje? Unakandamizwa. Aina mioyo tulizo nazo. Ibada za leo zinatisha sana. Amen. Ibada za leo zinafanyaje? Zinatisha. Na mimi nashangaa hawa watu wanaofanya hivyo wanakwendaga makanisani. Wakiwaambiwa basi waje kwenye ibada, waje basi hata kwa mnaziri wa Mungu ajifunze wabadilike. Ha? Ule mnaziri wa Mungu? Ha? Ule kwanza Freemason? Ha? Wanaokuja madhabahuni wanashambuliwa kweli kweli. Sasa angalia mtu anaomshawishi mwingine, anaomshauri mwingine. Ni mtu lijitu la ovyo tu, lilevi lilevi tu, anakushauri kufanya upumbavu. Yaani wewe mwenye akili timamu baada ya kumwambia twende kwa mnaziri wa Mungu kabadilike, yeye ndo anakuvuta na kupeleka kwenye ujinga. Kati ya mpumbavu na huyo mpumbavu na wewe yupo mpumbavu zaidi. Ehe. Kwa mnaziri wa Mungu hatuji kucheza dance, tunakuja kubadilika hapa. Makofi, makofi. Makofi mengi nisikie. Ndio maana nikasema moyo anaweza kumchukia mtu. Unaweza kuandika, lakini anaochukiwa sijui anafanyaje? Anachukiwa. Moyo anaweza kumchukia mtu kabisa, yani kakuchukia. Lakini wewe unaochukiwa usijue na kufanyaje? Nakuchukia. Lakini nakuchukia kwa sababu mimi ndio nimehifadhi hiyo chuki kwenye nini? Kwenye moyo. Na moyo wangu huu unaweza kukupenda kabisa, lakini wewe unaopendwa usijue kwamba unafanyaje? Unapendwa. Amen. Kitu kinadhihirishwa na mtu mwenye nacho. Manake mimi nitakudhihirishia. Si ndio hivyo? Nilicho nacho nitakudhihirishia. Nisipokuridhishia hautakielewa. Si ndio hivyo jamani? Sasa ibada ya leo, Mungu atupe moyo kabisa, ibada katika roho na kweli.
Makofi yako yako wapi? Chochote unachokifanya tumesema inategemea sana moyo wako. Na ndio maana Mathayo 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi kwa kuwa watamuona nani? Mungu. Sasa adui anajua kabisa akishachafua moyo, ukahifadhi vitu vibaya kwenye moyo, anajua kabisa kumuona Mungu ni issue nyingine. Kwa sababu kinachomuona Mungu ni moyo safi. Moyo mchafu huwezi kumuona Mungu. Kumuona Mungu maana yake ni kumuona katika mambo yako unaomuomba. Biashara yako ikue, mambo yako yaendelee. Huko ndio kumuona nani? Mungu. Sio atashuka popo kumuone kumwambia Bwana Mungu bro vipi? Yaani anaonekana katika majibu. Sema majibu. Mwambie tena majibu. Ukigusa kile kinaonekana. Ukigusa pale kinatokea. Ukigusa kampuni yako inazaa matunda. Ukigusa kwenye madini yanatema. Mahali popote utakapogusa kila kitu kinaenda nini? Safi. Ukigusa kwenye gereji zako, ukigusa kwenye saluni, mahali popote mambo yanaenda safi. Kwa sababu ni aina ya moyo nilio nayo. Aina ya moyo. Moyo nilio nayo imebeba nani? Mungu atusaidie tuweze kuwa na moyo wa ibada. Sema amen. Hazina yako ilipo na ndipo moyo wako ilipo. Kwenye Mathayo 6:19 hadi 21. Hazina yako ilipo na ndipo moyo wako ulipo. Amen. Moyo wako umeweka wapi? Kwa Mungu au wapi? Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe na moyo wa hekima ya Mungu. Mwambie jirani yako moyo wa hekima ya Mungu. Mathayo nilisema 6:19 hadi 21. Lazima kwenye moyo wako uwe na hekima ya nani? Ya Mungu. Amen.
Amen. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen. Sasa hapa tunatakiwa sasa tuanze kuchallenge sasa fahamu zetu. Hivi ni kweli tuko kwenye ibada katika roho na kweli au tuko tu kwenye maigizo? Haleluya. Upako inatokana na moyo ulio nayo. Kutofautishwa, kuinuliwa inatokana na moyo ulio nayo. Kufikia utajiri wa mataifa ni aina ya moyo ulio nayo. Huwezi kuwa tajiri wa kimataifa, amen, kwa haki kabisa utakatifu kama una moyo mbaya. Na hata kama ukifanikiwa, ule uchumi utashuka. Ule uchumi utafanyaje? Utashuka. Sawa, mimi ni nabii. Lakini kuna aina vitu ambavyo mimi nisipovielewa sitapanda viwango vya kiroho. Mimi nazidi kila siku katika kuhitaji kujifunza. Ikifika mahali ambapo nikarizika kwamba mimi nauelewa, nitakuwa nalisogelea jeneza. Paulo akasema nalizidi katika maarifa kile itwapo leo. Alitamani kujifunza kile itwapo nini? Leo. Na amezidi kujifunza. Hakuacha kujifunza ule jamaa. Alikuwa ni mtume. Na ni mtu ambaye alitambua nafasi yake sio mchezo. Akasimama kwenye mwito wake vile inavyotakiwa. Amen. Alisema kwenye mwito. Ni mtu ambaye hakuchanganya mwito. Hakusema mara mchungaji, mara mtume, mara mwalimu, mara alitambua mwito alioitiwa. Mtume akasimama kwenye nafasi yake. Ndio maana alipokuwa akijenga tu church, anamuinua Apolo, analinyeshea ule mti aliofanyaje, aliyoupanda. Amen. Naambia Apolo sasa nyeshea hii ikue vizuri na istawi. Lakini katika msingi wa utume, haleluya, alikuwa na msingi mzuri sana ule jamaa. Na makanisa ya majira yale yalikuwa yapo strong sana. Sio sasa hivi unakwenda kanisani unamkuta ile mwanamke limekaa uchi kanisani mbele ya mchungaji au mbele ya nabii. Baba wa watu kwa sababu ni mwanadamu anaanza kuona maono, anasema roho ya Bwana ameniambia kumbatio la mzee linatakiwa. Alafu mnaanza kuwasema. Mnawasemaje ninyi mmekaa mapaja wazi? Eh? Najua wengine hawawezi kustahimili kujicontrol. Si sawa? Ehe. Mwingine bado hajahama kwenye vituo fulani. Wengine bado wana vitetemo. Sema tetemo. Ehe. Bado kuna vitetemo. Wengine bado kucontrol fikra zao, fahamu zao. Hawawezi. Wanajua kuhubiri kweli, wanajua mara kweli, wanapiga kelele nyingi sana, lakini kucontrol hisia zao ni ngumu. Unajua kuna watu ni viongozi katika uongozi, lakini hawajui maana uongozi, isipokuwa wanakangamala katika uongozi, lakini hawana sifa ya uongozi.
Mtu wa kiroho, amen, anaweza akachangamana na waovu, amen, akasulubishwa pamoja nao, ila yeye asitende dhambi. Sio kwamba hautosemwa juu yao, utachafuliwa pamoja nao, kwa sababu huko miongoni ambao walikuwa wachafu. Kwa hiyo utaambiwa unashiriki donge lao kwa kuwa katikati wachafu. Mchafu huwa anawaza kama vile anawaza, mawazo yake ni kama vile anapowaza yeye. Amen. Kwa hiyo huyo huyo uliye naye kukuchafua wewe ni kazi ndogo sana. Ukichanganya na kule nje, kombora. Amen. Hebu sema mlipuko. Sema tena mlipuko. Amen. Ndio maana nikasema chochote unachokifanya inategemea moyo wako sana. Biblia inasema linda moyo kuliko vyote vilindavyo. Haleluya. Hazina yako ilipo na ndipo moyo wako ulipo. Kama umewekeza moyo wako kwenye uasherati, kama umewekeza akili yako kwenye uasherati, ndipo moyo wako ulipo. Kwenye ulevi ndipo moyo wako ulipo. Kwenye ushirikina ndipo moyo wako ulipo. Kwenye masengenyo ndipo moyo wako ulipo. Kwenye chuki ndipo moyo wako ulipo. Kuwa mtu wa tofauti hapa duniani hauishi milele. Wewe uko tu kama mtu aliyovaa jezi la zoezi ambalo bado tukio lake halijafika. Acha mchezo bro. Badilika. Amen. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mfumo wako. Acha pepere nyingi, acha kudiscuss mtu usiyemjua. Mwambie Mungu, naomba nisaidie niwe shuhuda kwa wengine. Siri ya kuishi maisha thamani. Siri ya kuishi maisha thamani. Amen. Hebu sema siri ya kuishi maisha thamani ni ile hali ya kutamanika. Kila anaokuona tamani kuishi maisha unayoishi. Yaani maisha ya shuhuda. Amen. Ukishakuwa thamani usiogope kudiskasiwa vibaya. Usiogope kupakwa matope. Kwa sababu wanaokupaka wanakusubiria wewe wafute matope. Wewe utambebaje mtoto mwenye mavi amejaliwa katika mgongoni asikupake wewe? Tatizo wa Kristo bado hawaelewi. Wewe mtoto uliombeba amekojoa, lazima mkojo wake uje kwako. Si sawa? Umembeba wewe. Wenye nguvu wabebe udhaifu wasiokuwa na nini? Sasa huyo umembeba hapa mgongoni. Anakunya, ukamwachia na mavi yake amekuharia. Mnapita wote, amnuki wote. Hebu acheni ushamba. Yaani tumwambieni Roho ya Mungu atusaidie tuweze kuwa ibada katika roho na nini? Katika roho na kweli. Na kuambia hivi, kuna hapa Lango la Safina iko hivi. Kuna watu wanakuja hapa bakala bakala. Yaani kuna watu wanakuja mradi tu muombee anguke pepo, mtabirie ngoma imeenda. Unajua kuna mtu hata hajui tunachokifanya hapa. Serious mimi nawaambia, tuna wakati mgumu sana. Ila sura nazoziona kwa sasa hivi ni sura zenye mwelekeo. Unajua kuna mtu mwingine alizungumza, sasa hivi mimi nataka nikifika hapa atabiri tu kama anapotabiriki. Jamani, sasa utabadilika kweli? Mimi mnaziri wa Mungu sijaitiwa makomedi hizo. Amen. Fika mahali utake kubadilika, uwe mtu fulani. Sasa huyo huyo unamkuta kesho anavuta bangi, anavuta ugoro, anakula nani, anakula mke wa mtu, anatafuna. Yaani anafanya vitu vya kipumbavu. Anakuja hapa kwa mnaziri wa Mungu nikutabirie, tabiria ujinga. Na sasa hivi ukitaka nikutabirie na kurarua na kutokea tunakwambia bro, jana kwenye ile kichaka. So unataka mimi nakufundisha ili ubadilike kabisa, utoke kwenye matapatapu. Sasa mnanichukia. Natakiwa mnipende. Makofi mengi. Amen. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Hata kama ulijificha kwenye pango tunakutoa. Mahali ambapo ulikaa tunakutoa. Ulijificha kwenye kasino fulani, Yesu Kristo anakutoa hapo kwa jina la Yesu. Pesa makofi ya furaha.
Lazima utoke hapo. Kubali kutoka. Mwambie jirani yako kubali kutoka. Mwambie tena. Toka kwenye hilo pango. Toka kwenye hilo kichaka. Ama mwambie chomoka. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena.
Mwambie tena kwa sauti nyingine.
Aha. Toka kwenye hilo pango. Ukitoka tu.